Ndio,
Yani before huyu kocha hajafika Yanga, Yanga walikuwa wana plan na kocha mwingine yule wa CS Constantine ambaye tunamfahamu anaitwa na Keradin Maudui.
ndio, ndio, ndio.
Ni mtu ambaye amecheza kwenye soka la ushindani, ni kocha ambaye amedaka mwenyewe kwa muda mrefu na baadaye ndio akaingia katika soka. Miongoni mwa malengo alionayo ni kuendelea kuzalisha vijana. Kwa hiyo na ndio maana akamchukua na mwalimu wa KMC Moalin ili kuja kuongeza nguvu.
Mm.
Kwa klabu ya Yanga katika msimu huu, kikosi ambacho ako nacho na malengo aliyokuwa nayo, nafikiri anaweza kuja kupatia kitu kikubwa, na hasa ukizingatia ni miongoni mwa walimu ambao wanaamini mfumo wa 4-2-3-1 ambao ndio mfumo pendwa wa Yanga. Kwa hiyo Yanga hawajataka kuhama kwenye falsafa yao. Kumbuka mechi ya Yanga na TS Galaxy uliweza kuiona ambapo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya wazi, mechi ya kasi.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho watu wamekiona sio ambacho atakuja kuleta Yanga na baadaye kuja kuwasaidia kufikia malengo yao. Wakati mwingine viongozi wanafikia maamuzi magumu ya kuweza kuondosha walimu kutokana na mambo mengi ambayo watu wengi wanakuwa hawayaoni na si vizuri kuweza kuyaweka wazi kwa sababu inakuwa imebeba utashi wa mtu mmoja mmoja.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV inaongozwa nami Diego Mashuhuri, na hapa niko sambamba na Profesa Maokoto, Mr. Dominic Salamba, Fabrizio Africa. Yeye ndiye expert, mtaalamu wa transfer, sajili ambazo zinaendelea ndani na nje ya bara la Afrika, na kwa Afrika hii tunamtambua kama Fabrizio wa Afrika. Mr. Dominic, uhali gani?
Mimi niko vizuri.
Njema kabisa
Njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa.
bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa. Tunawashukuru wadhamini wetu pia kwa kutuwezesha kuweza kuonekana kwa muonekano wangavu kabisa. Banco Mattress, watengenezaji na wauzaji wa bidhaa bora za magodoro, bila kuwasahau Betway hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18, na tafadhali bashiri kistaarabu. Jamvike na Salamba unapata mikeka kila siku kwa kupitia njia ya SMS za kawaida zinaingia kila siku kwenye simu yako. Namna ya kujiunga ni rahisi sana, angalia kwenye description hapo chini ya video utaweza kuona namna ambavyo unaweza kupata huduma. Hayawi hayawi sasa yametimia, leo yametimia na yametimia kwa upande wa klabu ya Young Africans mara baada ya ule uvumi wa siku nyingi kuhusiana na kocha Miguel Gamondi. Hatimaye Young Africans wameweza kufikia maamuzi na maamuzi hayo yanafungua njia kwa kocha mpya ambaye anatazamwa na Young Africans kuichukua nafasi hiyo ya Miguel Gamondi. Anatajwa utatueleza Profesa Maokoto. Mimi huyu mtu raia wake kidogo umenitatiza, we kidogo ni mtaalamu wa hizi raia na masuala ya uraia pacha yanakuwaje haswa, lakini kwa majina naweza kutamkwa kama Sead Ramovic. Huyu ni moja kati ya makocha ambao wana profile kubwa ndani na nje ya bara la Afrika. Lakini kwa utambulisho kidogo, naomba Profesa Maokoto tupitishe kwa nyota huyu wa hapo awali akiwa mchezaji na hivi sasa akiwa kama kocha. Kijiti ni kwako Profesa Maokoto, Mr. Dominic Salamba.
Kwanza nafikiri watu waelewe kwamba yani before huyu kocha hajafika Yanga, Yanga walikuwa wana plan na kocha mwingine yule wa CS Constantine ambaye tunamfahamu anaitwa na Keradin Maudui, ambaye yeye ndo alikuwa anatakiwa kufika kuchukua nafasi ya Gamondi, na kutokana na changamoto za kimkataba kule aliko, lakini pia na Yanga nao ukiangalia kwamba wamekuwa wapo na haraka kubwa, kwa sababu wanatamani waingie kwenye michuano ya klabu bingwa kwenye mechi ya kwanza wakiwa tayari wana kocha mpya ili aweze kuendana na timu inavyoendelea.
Ndio, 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 ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakaona ni ngumu kuendelea kumsubiri, ndio maana wakaamua kubadilisha gia angani na kutua pale South Africa na kuweza kumchukua huyu kocha wa TS Galaxy ambaye ukiangalia huyu ni kocha ambaye alizaliwa nchini Ujerumani, lakini yeye uraia wake kwa maana ya asili huyu kocha anatokea Bosnia and Herzegovina, tunafahamu ndio ambako anako Herzegovina ndio anakotokea, lakini maisha yake yote amekulia pale Ujerumani na alianzia career yake katika jiji lile pale maeneo ya nani ya katika mji wa nani wa Stuttgart.
Mm. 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 Ndio. Mm. Yes, start.
Alikuwa ameanza Stuttgart kuenda kwenye kazi yake mpira, na alianza kwenye nafasi ya goalkeeper. Alikuwa ni kipa ambaye amedaka kwa muda mrefu kabla baadaye Kuja kuibukia kwenye swala zima la ukocha, na alistaafu rasmi nafikiri ni msimu wa 13-14 ndio akawa ameachana na swala zima la kuwa kama mchezaji kwa maana nafasi ya goalkeeper, na timu nyingi ameweza kuchezea.
Mm. Ndio. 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 Mm. Mm.
Amecheza karibia timu ya Wolfsburg imepita, amepita na Borussia Mönchengladbach ameweza kupita, na amecheza na baadhi ya nyota wengi amecheza nao kama wakina Zeko na wengine wengi ambao ameweza kupiga nao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza kwenye soka la ushindani, ni kocha ambaye amedaka mwenyewe kwa muda mrefu na baadaye ndio akaingia katika soka akifika katika hii timu ya TS Galaxy ambako tu achilia mbali kuwa ni kocha, lakini ana taaluma kubwa sana ya kuweza kukuza vijana, kudevelop vijana wengi ambao alikuwa amewatoa kwa timu za chini na baadaye wakaja kuwa ni nyota wakubwa na baadaye kujikuta wakiuzwa kwenye timu kubwa kama Orlando, Kaizer pamoja na Mamelodi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye tu apart from kufundisha, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kugroom vijana ili waweze kuja kuwa baadaye ni nguvu baadaye katika timu ambazo amekuwa akifundisha.
Mm. Yes, huo ni uwezo wake binafsi ambao kama kocha anao, na miongoni mwa vilabu ambavyo amepita kwenye ligi tofauti tofauti, lakini tuangalie kwa kile ambacho amekifanya akiwa na TS Galaxy. Ameonekana mpaka mara ya mwisho anamalizana nao, alishika sana headlines za vyombo mbalimbali vya kimichezo nchini South Africa kutokana na kutoa tamko kwenye press conference ya kwamba amechoka kuzalisha nyota ambao mwisho wa siku anakuja kuchukuliwa na vilabu vingine. Je, kwa nafasi ambayo anaipata ndani ya Young Africans, Young Africans wana target nini zaidi kwake? Kukuza vijana, kukuza wachezaji wa ndani? Na je, kwa mbilinge mbilinge za kimataifa anaweza kaendana naye kwa namna ambavyo anahudumu na timu zake?
Nafikiri kwanza ukiangalia kwenye profile yake utagundua kwamba ni kocha ambaye wa mafanikio, ni kocha ambaye wa mafanikio, na siku zote katika nchi kama hizi za Afrika inatakiwa uwe na mwalimu ambaye anaweza akakupatia kitu sio tu kwenye dakika 90, lakini atakutengenezea miundombinu ambayo itakufanya baadaye uweze kuwa na uwezo wa kuzalisha vipaji.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii tunaona Yanga wanamchukua Moalin, anakuja kuwa kama mkurugenzi wa ufundi, manake wana malengo baadaye wasibase tu kwenye kununua wachezaji, lakini pia wawe na uwezo wa kuzalisha wachezaji.
Mm. Mm.
Na ukizingatia tuna potential nyingi sana, lakini tunakosa kuweza kuziandaa na kujikuta wakati mwingi tunatumia gharama kubwa sana kama timu zetu hizi za kusajili wachezaji ambao unaweza ukawatumia misimu miwili au msimu mmoja, lakini baadaye unakwenda kuachana nao, tunakuwa tumetumia gharama kubwa.
Mm. Mm.
Kwa kama tukiwa tuna uwezo wa kuweza kuzalisha vipaji vizuri, maana yake itakwenda kupunguza gharama, na badala ya kwenda kusajili hizi gharama utakwenda kutumia kwa vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia leo hii mtu wake Mzize, Yanga wanajivunia naye, lakini ametokea kwenye timu ya vijana. Kwa hiyo iwe ashumu kama angekuwa labda yuko sehemu nyingine na kutaka kumnunua wangetumia gharama kubwa.
Ndio. Mm.
Sasa je, ukiwa una mazingira mazuri, ukiwa na walimu wazuri, ukawa unatoa kina Mzize hawa wanne watano kwa msimu mmoja, maana yake unaweza kujikuta unaweza kumuuza kwa gharama kubwa.
Sana.
Zilikuja ofa nyingi kutoka Wydad na sehemu nyingine ambazo kama Yanga ungeweza kuzikubali pengine wangetengeneza pesa. Kwa nafikiri miongoni mwa malengo alionayo ni kuendelea kuzalisha vijana. Kwa hiyo na ndio maana akamchukua na mwalimu wa KMC Moalin ili kuja kuongeza nguvu.
Mm.
Kwa mimi nikimwangalia kile ambacho alikuwa anakifanya katika timu yake TS Galaxy, akufanikiwa kwenda mbali kwa sababu ilikuwa ni kama tawi.
Mm.
Yaani TS Galaxy ni kama tawi kwa South Africa, ni sehemu ambayo wakubwa wanakuja kujichotea. Yaani anatengeneza, wengine wanakuja kuchukua.
Mm.
Hawakuwa na malengo ya kuwania ubingwa, hawakuwa na malengo ya kwenda klabu bingwa, isipokuwa wao lengo lao ilikuwa ni kufanya biashara zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ukaona kwamba anatoa vijana kwa timu za vijana, wakifika juu msimu unaofuata wanauzwa na kujikuta abakia yuko pale pale. Kwa kipindi tushakuiona timu kama Mtibwa ilikuwa ina hiyo tabia, inazalisha wachezaji wengi, baadaye wanakuja wananunua timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kwa klabu ya Yanga katika msimu huu kikosi ambacho wako nacho na malengo aliyokuwa nayo, nafikiri anaweza kuja kupatia kitu kikubwa, na hasa ukizingatia ni miongoni mwa walimu ambao wanaamini mfumo wa 4-2-3-1 ambao ndio mfumo pendwa wa Yanga. Kwa hiyo Yanga hawajataka kuhama kwenye falsafa yao, watafuta mwalimu ambaye atakuja kuendeleza kitu kile kile, ni 4-2-3-1.
Mm.
Lakini pia ni mwalimu ambaye anaamini kwenye soka la kasi, kwa maana kwamba timu inashambulia kama timu na kwenda kama timu. Utakumbuka mechi ya Yanga na TS Galaxy uliweza kuiona, ambapo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya wazi, mechi ya kasi.
Mm.
Kwa hiyo kile ambacho watu wamekiona sio ambacho atakuja kuleta Yanga na baadaye kuja kuwasaidia kufikia malengo yao.
Je, Young Africans chini ya kocha huyu Sead Ramovic tuendelee kuwadai ubingwa mwingine kwa msimu huu kama ambavyo walianza msimu wakiwa na malengo hayo?
Nafikiri kwa kikosi ambacho wako nacho na maandalizi yao ya msimu walivyoanza, bado wana deserve kuweza kuwania ubingwa na wana haki ya kuweza kudaiwa ubingwa kwa sababu timu yao haijabadilika, timu yao ni ile ile. Kufungwa mechi mbili moja ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Kikubwa tu ni kuweza kuimarisha mapungufu ambayo walikuwa nayo yameweza kujitokeza na kuweza kuinua viwango vya wachezaji, kuwarudishia utashi na amu ya kupambana. Naamini kwa timu walionayo bado wana nafasi ya kuweza kuwania ubingwa, lakini pia wana nafasi ya kufika nusu finali ya kabingwa barani Afrika.
Yes, bado ana nafasi ya kuwania ubingwa wa ndani na ana nafasi ya kufika nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndivyo ambavyo Profesa Maokoto Mr. Dominic Salamba anamzungumzia kocha Sead Ramovic ambaye amepewa usinga ule, amepewa kitambaa cha kuiongoza Young Africans kuanzia hivi sasa. Rai yako kwa mashabiki wa Young Africans, rai yako kwa wapenda soka nchini Tanzania, rai yako kwa wale wote ambao wanaongoza mpira wetu huu ni ipi haswa kutokana na ujio wa kocha mpya huyu?
Nafikiri kwanza ni kumpatia ushirikiano na kumpa mazingira mazuri, kwa sababu tunafahamu Watanzania ni watu ambao wana ukarimu, wanapenda wageni, na bahati mbaya tulionayo wanapokuja wageni tunakuwa tunawaweka mioyoni na kusahau kwamba hawa ni watumishi. Ndio maana watu wanakuwa wanaumia na makocha. Tujue kwamba wakocha, wachezaji hawa ni watu ambao wanakuja kufanya kazi, na wanapoweza kudeliver basi wataendelea kuwepo, wakishindwa kudeliver basi itabidi waondoke. Na wakati mwingine si tu watu wasikae na kuangalia tu matokeo ya kiwanjani. Kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea matokeo kuweza kupatikana. Na timu inatengenezwa kuanzia kwenye tunasema kwenye zile kwenye rooms zile, kwa changing room, timu inatengenezwa mazoezini, timu inatengenezwa nje ya kiwanja, ndio unakuja kuona ile product ndani ya kiwanja matokeo kupatikana. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi wanafikia maamuzi magumu ya kuweza kuondosha walimu kutokana na mambo mengi ambayo watu wengi wanakuwa hawayaoni, na si vizuri kuweza kuyaweka wazi kwa sababu inakuwa imebeba utashi wa mtu mmoja mmoja. Lakini maamuzi yanayofanyika yote ni kwa maslahi ya hivi vilabu, maamuzi yote ni katika kuhakikisha kwamba timu zinaweza kufikia malengo yaliyokuwa nayo. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuwapata mashabiki wa Yanga na wapenzi soka waweze kumpokea ni mwalimu mzuri, yeye mwenyewe amecheza mpira katika level ya juu, lakini ana uelewa wa kutosha kumpa ushirikiano ili baadaye aweze kuwafikisha kwenye nchi hadi ambayo wengi wamekuwa wakiitamani.
Profesa, mimi na wewe tumemalizana, lakini mashabiki na wanaotutazama hivi sasa nimeona wakituuliza hapa kupitia kurasa yetu hii, wamekuwa kama wana swali la kizushi hivi kwamba kwa nini South Africa, kwa nini Afrika ya Kusini, kuna kipindi soka letu lilihamia zaidi kaskazini na magharibi mwa bara la Afrika, tukaona wachezaji wengi wanachukuliwa kutoka magharibi mwa bara la Afrika. Makocha naona Fadlu anatoka bondeni, huyu Sead Ramovic naye si mwenyeji wa bondeni, lakini amehudumu kwa muda kwenye soka la South Africa. Unadhani kuna test kama Watanzania au ligi ya Bongo tunaihitaji kutoka kusini mwa Afrika?
Nafikiri kubwa ni kuangalia levels ya ligi, levels ya wataalamu wao kwa maana ya mama our coaches. Ukiangalia South Africa ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya soka, kuanzia kwenye miundombinu wametuacha mbali sana.
Wametuacha.
Miundombinu ukiangalia hata ligi yao, muundo wao, thamani ya ligi yao, yani ni unaweza kusema ni kama ni moja ya ligi za Europe ambazo ziko Afrika. Kwa sababu namna ambavyo wanakuwa wanajiendesha, walimu walionao, yaani ukubwa, yaani ule ukukomavu wa vilabu kwa maana ya miundombinu kama taasisi. Kwa hiyo kupata kocha wa ligi kuu soka South Africa, maana yake unakuwa mpata kocha ambaye anakuwa ni wa level ya juu na atakuwa ana leseni za kubwa za mpira wa miguu, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo wanakuwa ligi yao wanaiendesha hazo tofauti sana na ligi ambazo ziko zile za nchini za barani Ulaya. Kwa hiyo ni walimu wake ni walimu wa level ya juu, ni walimu wakubwa. Kwa hiyo kupata kocha katika ile ligi, maana yake unakuwa umechukua mwalimu ambaye atakuja kuongezea kitu, compare kwamba ligi yetu iko chini compare na ligi ya Afrika Kusini. So kama labda ungekuwa umechukua kocha ambaye ametokea kwenye ligi ya Somalia, ligi ya Rwanda, ligi ya Burundi, ungesema kama Burundi na Rwanda na Somalia labda na Uganda na Kenya ziko chini kiushindani na Tanzania, hasa kocha unamchukua katika ligi hizo aje kuongezea nini? Lakini unakwenda kwenye ligi ambayo South Africa ambayo iko juu kwa maana ya viwango, iko juu kwa maana ya timu zenyewe zilivyokuwa na hata aina ya soka lao. Kwa hiyo ukimweta katika ligi yetu sisi, maana yake anakuja kuongeza kitu ambacho sisi tulikuwa hatuna. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni upepo tu umetokea. Simba nao waliangalia, walimchukua Fadlu, lakini walimchukua Fadlu si kwamba akiwa ametokea South Africa alikuwa yupo katika majukumu mengine katika taifa lingine, lakini ana asili ya Afrika Kusini. Na huyu mwalimu ukimwangalia anatokea katika ligi ya South Africa, lakini ukiangalia yeye asili yake amezaliwa kule nchini Ujerumani, lakini ana asili ya kule Bosnia. Kwa nafikiri na kutokana na mazingira aliyonayo na walivyoangalia Yanga kuona kwa sasa ni mtu ambaye anaweza akawasaidia kufikia katika malengo ambayo amekuwa akijiwekea.